Kwa majina naitwa Aloyce Komanya, ni mkazi wa mtaa wa Bushigwamala na pia ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii mtaa wa Bushigwamala. Mimi huwa na hudhuria, siku zingine naenda ziwani kuangalia mboga. Ni kazi ya kuloa, ninapanda kwenye matende humo. Nikishapanda kwenye matende naenda na hama tende moja kwenda tende jingine. Basi tumeingia, tulikuwa na baba mzazi ambaye ni Komanya Kinasa. Tumeingia ziwani, tumeenda kama umbali wa mita 100. Tukafikia sehemu sasa tukasema tusimame hapa tulowe. Baadaye sasa tumeloa, baadaye sasa tukasema tuhame tusogee mbele. Tulivyosogea mbele kidogo tu, kuna majani humo ziwani yanaitwa matende, nikawa nimekanyaga juu. Baada ya kukanyaga pale juu, nikasikia kitu kimenirukia. Mamba alikuwa pale majini, akanirukia kwenye mguu. Alivyonirukia kwenye mguu, na mimi bila kutetereka nikagundua kwamba hapa ni hatari, nikaanza kupigana naye mamba. Sasa ikawa ni ngumi, baadaye namkandamiza macho na piga ngumi na mkandamiza macho. Baadaye sasa nyama za mguu zikawa zimekatika. Zikawa zimekatika zote za hapo nyuma ya mguu. Ndo nikananili, akanikuta tena kwenye mguu. Tena akaning'ata kwenye mkono. Alivyoachia mguu tu akaning'ata mkono. Kwenye mkono hapo sasa alivyoning'ata hivyo ndo nikawa niko kwenye harakati za kuanguka sasa, maana kwenye mguu palikuwa pamekatika zile nyama. Nikawa nimeenda kuanguka sasa. Mungu akasaidia, ndo nikanusurika hivyo. Baada ya hapo sasa kulikuwa na watu hapo walikuwa wanafanya kazi ya kilimo ambao ni wafanyakazi wa Keja. Tukatoka tukafika pale tukawaeleza. Tulipowaeleza ndo wakanitafutia usafiri, nikapelekwa kuchukua PF3 polisi. Baadaye nikaenda DD, nikapelekwa DDH kwa matibabu zaidi. Ndo nimefika pale, nimefika nikahudumiwa haraka haraka, nikashonwa hizo nyama zote nikashonwa. Baadhi kulikuwa na ile ngozi ilikuwa imevutika sana, ikawa imeshindikana kushonwa, ikawa imekatwa. Ndo wakamalizia, wakashona, wakamaliza, ndo tukaomba kurudi nyumbani sababu ya mfuko ulikuwa umepungua sana, pesa ilikuwa imepungua. Ndo tukaomba kuruhusiwa kurudi nyumbani, ndo tukarudi sasa. Maumivu yalikuwa sio makubwa sana, japo jeraha ni kubwa, lakini maumivu yalikuwa sio kwa sana. Nikaona bora nirudi nyumbani nikauguze nikiwa nyumbani. Nimeomba kurudi nyumbani kwa kuwa pale nyumbani kuna mifugo. Alafu pia pale nyumbani hakuna mtu wa kunisaidia. Sasa nimeona bora nirudi nyumbani. Mwanamke saizi mimi nimekuwa ni mtu wa kuhudumiwa. Sasa siwezi nikatoka kwenda kutafuta. Sasa mwanamke ndio aende akatafute angalau hata mboga tunapata, tunaishi hivyo. Huwa tunaenda hivyo, ile kazi haina malipo. Sasa inatakiwa uwe na kazi nyingine kidogo ya angalau ya kukupatia chochote. Viongozi wengine tumeongea tukiwa nao pale DDH. Wengine kama nanili wafawizi wa zahanati yetu nimeongea nao kwenye saa 7, wakasema wataona namna ya kunisaidia.